www.kutv.co.ke. Na tunaanza kwa taarifa kuwa kwa mara nyingine gharama ya maisha nchini inatarajiwa kupanda kwa kiwango kikubwa baada ya mamlaka ya kudhibiti kawi na petroli EPRA kupandisha bei ya mafuta kuanzia jana usiku.
Mwezi mmoja baada ya kuongeza bidhaa za petroli nchini, mamlaka ya kudhibiti kawi na bei ya bidhaa za petroli imeongeza mzigo mwingine kwa Wakenya. Mjini Nairobi, lita moja ya mafuta ya petroli itauzwa kwa shilingi 122 na senti 81 kutoka kwa bei ya hapo awali ya shilingi 115. Kadhalika, mamlaka hiyo imeongeza bei ya dizeli hadi kwa kiwango cha shilingi 5 na senti 75, huku bei ya mafuta taa ikiongezwa kwa kiasi cha shilingi 5 na senti 41. Kulingana na Eric Maloba, uchukuzi utaathirika zaidi, huku akinyoshea kidole cha lawama serikali kwa kutojali masilahi ya mwananchi wa kawaida.
Ningependa wa consider hiyo price, waangalie malalamishi, wasiangalie tu interest zao, waangalie malalamishi yetu, sababu saa hii sisi wananchi ndio tunafinyika na wanaongeza pesa na hakuna maendeleo wanatufanyia hatuyaoni. Na mi kulingana na mimi naona hiyo pesa ni kama ndio inataka kufanyika kwa kampeni za BBI.
Hii ina maana kuwa wenye magari ya uchukuzi wa umma huenda wakapandisha nauli, ikizingatiwa kuwa magari hayo mengi hutumia dizeli.
Unajua mafuta ikipanda bei, vitu vingi sana vitapanda bei, na tumekuwa na shida ya COVID, watu wengi hawana makazi. Utaona maisha yataenda juu, kwa sababu pia matatu wataongeza nauli, basi zitaongeza nauli, na hizo ndio tunatumia kuja kazini. Mafuta ya kupika pia, cost of production itaenda juu. Sasa sisi kama wananchi ndio tunaumia.
Aidha, Michael Etiang, mkazi wa Nairobi, amedokeza kuwa wamepokea hatua ya kutangazwa kwa kupanda kwa bei za mafuta kwa mshangao, hususan wakati huu taifa linapopitia kipindi kigumu cha